Sasa mambo yatabadilika kwa haraka sana, haraka mno, kufumba na kufumbua. Sasa Mungu hataki hivyo vitu vitukute tukiwa gizani. Kwa hiyo Mungu anataka atuandae kiuchumi na vitu vingine, na tumemuona Mungu. Tumemuona Mungu akiwainua watu kutoka kwenye sifuri na kuwaweka juu kiuchumi. Tumeona Mungu akilitengeneza kanisa. Na haya yote tunawaambiaga watu ni kwa sababu Mungu ameamua kufanya, na ni kwa sababu ni neema maalum ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo usisubiri uje ule wakati ndo uanze kujiandaa, kwa sababu maombi na maombezi hayatakusaidia. Na kabla halijatokea lolote, Mungu ana kawaida ya kusema kwanza. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu uliye naye ndani yako akupe haya na huu msisitizo ndani yako wa kutamani wakati wote kutaka kusikia Mungu anasema nini. Yaani wewe taka tu kusikia Mungu anasema nini. Taka tu kusikia Mungu anasema nini, kwa sababu nyakati zinazokuja ni mbaya. Ni mbaya. Ninajua sisi binadamu tuna kawaida ya kujiamini sana vile tulivyo, unavyoona mambo yangu, niko pale nafanya hiki nafanya hiki, tunajiaminigi sana. Lakini amini ninachosema, kuna kitu kinakuja na sio kizuri. Lakini Mungu hataki hicho kitu kitukute tukiwa hatujajiandaa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa sababu hiyo Mungu akusaidie sana, akupe neema sana, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo kuna watu kitakuwa ni kipindi kigumu sana na kuna watu kitakuwa sio kipindi kigumu sana. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe neema. Sasa kwa haraka, kwa sababu ya muda na kwa sababu tuna ibada nyingine tena, lakini tuna semina baadaye, naomba niseme kwa kifupi sana ujumbe wetu asubuhi ya leo. Somo letu la semina nitakwambia hiyo baadaye, lakini ujumbe wa asubuhi ya leo una kichwa kinachosema amua kuwa na furaha. Amua kuwa na furaha. Kwa hiyo sifundishi, lakini ni ujumbe tu wa kukumbushana. Unasema amua kuwa na furaha. Jambo la kwanza nataka uone kwamba furaha ni tunda la Roho. Hilo jambo la kwanza, ni tunda la Roho. Tunaposema ni tunda la Roho, maana yake ni ishara, ni ishara au ni ushahidi kwamba Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tutakitazama kwa mtu aliye na Yesu ndani yake, kama anaye Mungu ndani yake, kitu cha kwanza tutakachokiona ni furaha. Na nitakupa sababu kwa nini. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi mabaya yanayoumiza na yanayotisha, mengi ya kutuumiza kuliko kutufurahisha, lakini neno la Mungu linatutaka tuwe na furaha. Kwa hiyo furaha ni ishara ya uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni ishara kwamba Mungu yupo katikati ya watu. Lakini pia ukienda hata ndani ya kanisa, ili uone kwamba Mungu anatembea katikati ya hawa watu, angalia muda wote wana huzuni au muda wote wana furaha. Unapogundua kwamba muda mwingi wana furaha, unafahamu ni ushahidi kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya kila mtu. Nimesema nitakupa sababu sio muda mrefu. Kwa hiyo jambo la pili pia tunasema furaha ni njia mojawapo ya kutunza uwepo wa Mungu. Ni njia mojawapo ya kutunza uwepo wa Mungu. Ya kutunza uwepo wa Mungu. Ya kutunza uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anakuwepo. Walipo wawili watatu, Mungu yupo katikati yao. Sasa unapoiona ile furaha, maana yake unajua hawa watu wako tayari kutunza uwepo wa Mungu. Kwa sababu haiwezekani, kwa mfano, jamani, hebu tumsifu Mungu, tumsifu Mungu, watu hata hawako tayari, wameinama, wana huzuni. Maana yake kuna shida kwenye hilo eneo, kuna shida kwenye maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo furaha ni kitu ambacho ni lazima ukiruhusu kifanye kazi ndani yako. Kwa hiyo tunapozungumza habari kwamba furaha ni tunda la Roho Mtakatifu, tunaona hiyo katika Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Hatutasoma kwa sababu ya muda, kuna mistari mingine huku tutasoma, hatutasoma. Hapa anazungumza habari ya tunda la Roho, ishara, dalili ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Mojawapo ya hayo matunda ni furaha.
Na huzuni hamna, sio moja kati ya matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisoma yale matunda 9 yaliyoandikwa hapa, huzuni haipo. Huzuni haipo. Kwa nini huzuni haipo? Kwa sababu huzuni sio nature ya Mungu. Sio nature ya Mungu. Sio asili ya watoto wa Mungu. Sisi tunatakiwa tuwe na furaha wakati wote. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi na wewe tuwe na furaha. Ni mapenzi ya Mungu wakati wote mimi na wewe tuwe na furaha. Yohana 16 ule mstari wa 24. Yohana 16. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Yohana 16 na ule mstari wa 24. Yohana 16 mstari wa 24. Yohana 16 mstari wa 24. Kama hujapata naomba unisikilize. Yohana 16 mstari wa 24. Neno la Mungu linasomeka kama ifuatavyo. Anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hebu mwangalie jirani yako kama analala, maana kuna wengine wanasinzia kweli kweli. Hebu angalie, mwamshe, mwambie sasa ni wakati wa neno. Maana akiondoka hapa hajasikia neno amelala, ni hasara. Haleluya. Ehe, mimi nawaona wote hapa. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtapata. Furaha yenu iwe timilifu. Narudia tena. Narudia tena. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata. Furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo kumbe Mungu ana kawaida ya kujibu maombi yetu. Lengo mojawapo ni ili tuwe na furaha. Kama ambavyo mzazi yoyote aliye na mtoto anaelewa vizuri kitu ninachokisema. Furaha ya mzazi siku zote ni kuona mtoto wake ana furaha. Ndio maana kuna wakati wazazi huwa tunajilipua kuwatafutia watoto wetu vitu ambavyo unajua kitamfanya awe na furaha. Wakati mwingine hata kama ni cha gharama namna gani, mzazi unaamua tu kwamba ngoja nitafute kwa ajili ya mtoto wangu. Anakwambia naomba uninunulie gari au mdoli, alafu unaenda dukani ule mdoli 80,000. Kila siku anakulalamikia nipe, unaamua siku moja unajilipua, unanunua mdoli wa 80,000, limdoli haliongei, halifanyi chochote cha maana, lakini unaamua kwa sababu unataka kuona mtoto wako anakuwa na furaha. Na ndio maana kuna wakati Mungu huwa anatujibu maombi sio kwa sababu tumeomba vizuri. Kuna wakati Mungu anatujibu maombi yetu sio kwa sababu tumeomba. Kuna wakati Mungu anafanya vitu kwenye maisha yetu kwa sababu tu anataka kuona tuna furaha. Kwa hiyo hapa anasema lengo ni kwamba furaha yetu iwe timilifu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa na furaha iliyo nusu, anaweza akawa na furaha iliyo robo, na anaweza asiwe na furaha kabisa. Sasa Mungu anasema hebu omba lolote kwa jina langu, Baba yenu wa mbinguni atawapa, ili furaha yenu iwe timilifu, maana yake ijae. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu anataka tuwe na furaha siku zote. Lakini pia ukisoma ile Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11. Lakini pia kwa wale wanaoandika Zaburi 5 mstari wa 11. Zaburi 5 ule mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11, neno la Mungu linasomeka kama ifuatavyo. Anasema, utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haleluya. Kwa hiyo kuna relationship, kuna uhusiano kwamba kwenye uso wake kuna furaha. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho unakitazama. Ndiyo maana mtu anapotokea mbele yako, eneo la kwanza unalomtazama, hutazami miguuni kwanza, si ndio? Unatazama usoni kwanza, kwa sababu ndio eneo la mapokezi. Kwa hiyo Mungu anasema mtazame kwanza usoni, tazama kwanza hiyo furaha yake, ipokee hiyo furaha yake kwanza, alafu mikononi mwake pia Ana utele au ana wingi wa mema. Kwa hiyo furaha ni njia mojawapo ya kumfanya Mungu akufungulie milango ya baraka na ya kufaa. Unajua kwa nini? Kwa sababu furaha ni ishara au ni tendo au ni ufunuo wa imani wa kiwango cha juu kuliko kawaida. Ni ufunuo wa imani wa kiwango cha juu au ni kitendo cha kuwa na imani ya kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na yale ambayo bado hujayapokea, si ndio eh? Unakuwa na uhakika na ambacho hujakipokea. Kwa sababu hiyo, kama unaweza kuwa na furaha na kitu ambacho huna bado, hiyo ni imani ya hali ya juu sana. Ndio maana shetani asingependa mtu wa Mungu awe na furaha. Haleluya. Funika kwanza Biblia. Funikeni kwanza Biblia. Nisikilizeni. Funika kwanza Biblia. Nisikilizeni. Nisikilize. Nisikilize. Haleluya. Kwa nini shetani hataki mtu wa Mungu awe na furaha? Kwa sababu kuna wakati shetani analeta matatizo kwenye maisha ya mtu, sio kwa sababu huyu mtu aende jehanamu. Anajua kabisa huyu mtu hata nikimpiga namna gani hana mpango wa kwenda jehanamu, hataenda jehanamu, hatatenda dhambi. Lakini umewahi kujiuliza swali, kwa nini bado shetani anaendelea kuleta maumivu kwenye maisha ya mtu? Linatoka hili analeta hili, linatoka hili analeta hili. Ni kwa sababu shetani anapata faida katika huzuni ya mtu, kama ambavyo Mungu anapata fursa pale mtu wake anapokuwa na furaha. Kwa sababu unapokuwa na furaha, bila kujali kwamba nimepata ninachotaka au sijapata, unampa Mungu fursa ya kuachilia mema kwako, kwa sababu ni kiwango cha juu sana cha imani unachokuwa umekionyesha. Kwa the same, shetani na yeye pia, huzuni yako ndiyo mlango wa yeye kuendelea kukutesa. Angalia, mapepo wanapotafuta kuingia ndani ya mtu, huwa hawaingii tu kwa sababu wanaweza wakaingia, huwa ni lazima watafute kivutio. Kivutio mojawapo muhimu cha mapepo ndani ya mtu ni huzuni. Huzuni ni kivutio cha mapepo. Kwa hiyo mapepo yanaweza yakaingia ndani ya mtu sio kwa sababu ametenda dhambi, ameiba, amedanganya, lakini mapepo yanaweza yakaingia ndani ya mtu kwa sababu ana huzuni. Ndio maana msisitizo wa Mungu ni kwamba tuwe na furaha. Wale wanaosoma Biblia wanajua Paulo anasisitiza, anasema furahini katika Bwana. Tena anasema, hasemi furahini pale mambo yatakapoanza kuwa mazuri. Hasemi furahini pale utakapopata unachotaka. Hasemi furahi pale utakapoona muujiza umetokea kwako. No, anasema furahi katika Bwana. Kwa maana hiyo, furaha ni maamuzi. Unaamua kwamba kuanzia leo nitakuwa na furaha kwenye maisha yangu. Kwa nini nitakuwa na furaha kwenye maisha yangu? Kwa sababu sitaki pepo yoyote anisumbue. Kwa sababu sio kila pepo anapokuja ndani ya mtu lazima apige kelele. Kuna watu hawaamini kwamba wana mapepo kwa sababu mapepo hayajawahi kupiga kelele. Sasa ili ujue kwamba kuna mapepo yanakusumbua kwenye maisha yako, angalia trend ya maisha yako. Kwa sababu nature mojawapo ya mapepo ni uharibifu. Si tunaenda sawa sawa? Na sio lazima pepo awe ndani yako. Pepo anaweza akakutesa kutoka nje yako, yani anakaa kwenye ufahamu, hakai rohoni, anakaa kwenye ufahamu, anaanza kukutesa kutokea hapo. Anaharibu vitu vyako, anaharibu familia yako, unachoshika kinaharibika kwa sababu amepata nafasi. Kwa hiyo mlango mmojawapo wa mapepo ni kuwa na huzuni. Ndio maana Biblia inatutaka tuwe na furaha, kwa sababu unapokuwa na furaha unawafungia mlango. Sikiliza, kila pepo ana chakula chake. Kila pepo ana chakula chake. Ndio maana sio kila pepo tunamfukuza kwa kukemea. Kuna mapepo hata ukikemea hayawezi kutoka. Kwani wewe hujawahi kuona mtu hata mkikemea mapepo hapo kwa jina la Yesu haanguki?
Lakini akitoka hapo nje ni msengenyaji, ni mfitini. Unataka kuniambia kwamba huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu? Unataka kuniambia huyu mtu ana Roho Mtakatifu? Huyu mtu ni ana mapepo. Lakini haya mapepo hayadhihiriki kwa njia hiyo ya kukemea. Kwa utakuja kugundua wengi tu wana mapepo, lakini kwa sababu hayajawahi kulipuka wanaona kama vile mimi sina. Unanielewa kitu ambacho najaribu kusema? Kwa nini? Ili ujue mtu ana mapepo au hana mapepo, angalia tabia. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu kuna tabia zinazaliwa ambazo tumeonyeshwa hapa kwenye hiyo Wagalatia 5:22. Lakini pia mapepo yakiwa ndani ya mtu kuna tabia zinazaliwa. Kwa hiyo mtu anaweza asinene kwa lugha lakini akawa na Roho Mtakatifu ndani yake, tena amejaa sana. Sisi tunaelewa kitu ninasema? Mtu anaweza akawa hajawahi kunena kwa lugha hata siku moja, lakini angalia tabia yake, ana upendo kwa watu, yuko tayari kuifanya kazi ya Mungu kwa gharama yoyote. Mkimwambia kutoa sadaka, yuko tayari kutoa hadi kile cha mwisho. Mtu wa namna hiyo ni amejaa Roho Mtakatifu kuliko tunavyofikiri sisi. Kwa sababu sisi tunafikiri mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni anayenena kwa lugha. Kwa sababu kuna watu ni wananena kwa lugha lakini hamna kitu kwenye maisha yao. Ukimwamsha hapa kuomba, ataomba hapa, atanena kwa lugha, atawachelewesha hata kutoka. Lakini mwambie kutoa sadaka, hayuko tayari. Huyo hana Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo ni tabia zinazozaliwa ndani. Kwa hiyo kuna mapepo yenyewe chakula chao ni pombe. Kwa hiyo ili liendelee kukaa ndani ya mtu huyo, litamtaka huyu mtu anywe pombe, kwa sababu lenyewe halina kinywa. Kwa hiyo litampeleka huyu mtu wakati wote ajisikie hamu ya kunywa. Na kuna mapepo ambayo wenyewe chakula chao ni masigara. Kwa hiyo ili liendelee kuwa na nguvu, linamtaka huyo mtu avute sigara muda wote. Kuna mapepo mengine chakula chao ni uzinzi. Kwa hiyo ukikutana na watu wa namna hiyo, ukamwambia acha pombe, anakuambia natamani kuacha lakini siwezi. Maana yake kuna kitu kinamuinfluence, na ndio hayo mapepo. Maana yake kuna pepo linakunywa pombe limekaa ndani yake. Na ndio maana wako mashahidi wanajua, hawa wanajua. Tunaombeaga watu wanaacha mapombe, unamuombea hapo, alafu unamwambia nenda ukajaribu kunywa pombe, anatapika, hatamani tena pombe. Kwa unakuja kuelewa sio kila anayekunywa pombe ni kwa sababu anapenda pombe. Kuna mengine ni mapepo linataka kunywa hiyo pombe. Lakini pia kuna mapepo mengine ambayo yenyewe yanafeed kwenye huzuni. Kwa likiona mahali kuna huzuni, linakuja hapo linakaa. Huyu mtu anavyozidi kuwa na huzuni siku zote, linamtazamisha maeneo ya huzuni, awe na huzuni wakati wote, mimi ni yatima, mimi nina mateso, mimi nateseka hili, mimi nateseka. Litamtazamisha mambo mabaya mabaya, awe na huzuni wakati wote ili liendelee kukaa. Sasa mapepo ya namna hiyo unataka kuyaondoa, wala usihangaike kukemea. Wewe linyime chakula. Ukiweza kulinyima chakula, linaondoka lenyewe. Kama lilikuja kwa sababu ya huzuni, acha kuhuzunika, anza kufurahi. Hata kama hakuna kinachofurahisha, we furahigi tu hivyo hivyo, jilazimishe hivyo hivyo, anza tu furahi bila sababu za msingi. Hilo pepo linaondoka lenyewe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ukilinyima chakula linaondoka. Ni sawa sawa. Ukienda kwenye nyumba yoyote ukakuta kuna mapanya. Mapanya, sawa eh? Fahamu hivi, hiyo nyumba ina vyakula vingi. Umeelewa nilichosema? Ukienda nyumba yoyote ukakuta kuna mapanya wengi, fahamu kuna vyakula. Kwa hata yakienda mtaani yanaalikana, yanasema nyumbani kwetu kuna makao mazuri, kwa yanakuja. Mapanya ya jirani yatakuja, yatajaa kule ndani kwako. Na ni kwa sababu vyakula vingi alafu huvifuniki vizuri ili wasivipate. Sasa ukitaka hao panya waondoke, si umewahi kushuhudia kuna mapanya unayawekea sumu alafu hayafi? Mnanielewa ninachosema? Mnayawekea hayafi. Sasa ukitaka hayo mapanya yaondoke nyumbani kwako, anza kudhibiti vyakula. Fungia vyakula, wasipate chakula kirahisi. Nakwambia baada ya mwezi mmoja au wiki mbili hutaona panya nyumbani kwako. Ndio maana sio rahisi kukuta panya kwenye geto la msela anayeamka asubuhi saa 11 anarudi saa 5 usiku analala, akifunua blanketi huku jioni analikuta huko huko. Huwezi kukuta panya humo. Ukimkuta panya humo, fahamu tu kwamba ana matatizo labda ya ndoa, ameenda kupumzika kwa msela mwenzie. Lakini hata siku moja panya hawezi kukaa mahali ambapo hapana chakula.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo the same, wewe na wewe amua ndani yako kwamba mimi kuanzia leo sitalisha mambo ya jirani. Sitalisha mambo ya jirani. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kama kuna jirani yako ana mambwa, unamwaga mavyakula ovyo ovyo, yatashinda pale kwako, yatakunya pale, yatachafua uwanja wako, wewe utahangaika kufagia. Sasa kuna haja gani ya kuanza kutunza mambwa ambayo hayakusaidii? Kwa sababu maroho haya ambayo yanakuja kwa sababu ya huzuni, maana yake unayapa shelter, unayapa makazi kwa sababu ya huzuni yako. Ile nina matatizo mengi, yani nina matatizo mengi. Kutia huruma sana haisababishi matatizo kuondoka. Narudia tena, yani kwa sababu nimetia huruma sana haimaanishi kwamba matatizo ndio yataisha. Furaha ya shetani ni kuona unakuwa na huzuni. Ukitaka umfanye shetani awe kichaa, ukitaka, kwa sababu anakuaga kichaa kuna wakati, ukitaka shetani awe kichaa, anapokuletea matatizo we cheka alafu furahi, utashangaa. Shetani anakuwa kichaa. Anasema tumempelekea hili tatizo, cha ajabu yeye anafurahi tu. Kuna kitu gani? Alafu muda mwingi uko nyumbani kwako unaomba, unacheka, unamfurahia Bwana. Haleluya. Badilisha hata mfumo wa maombi yako. Sio staili ya Biblia kwamba kulia ndio staili ya maombi yetu, kwamba wakati wote ni kulialia tu. No, kuna maombi, kuna muda wa kulia kwa sababu Roho Mtakatifu analia ndani, lakini kuna muda unaenda mbele za Mungu unacheka. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaingia kwenye maombi, halafu limetokea tatizo, wanakuambia mtoto wako imetokea hivi na hivi na hivi. Unaingia chumbani unajifungia, halafu unaanza maombi, na wala uanzi kusema sijui Yesu nini. Unaingia tu pale ndani, halafu unasema wanasema huyu ana shida gani? Shetani anaambia kimbia, nenda mkaangalie, kwa sababu tumepiga mtoto tunaamini angelia sana, nenda ukaangalie ana shida gani. Unacheka tu. Thank you Jesus. Wow! Kwa sababu umemponya mtoto wangu, nina uhakika. Sasa hiyo ndio imani. Hiyo ni imani ya kiwango cha juu kuliko kawaida. Haleluya. Sasa leo Mkristo yoyote, hata hapa nikisema hivi, jamani, hebu tuingie kwenye maombi, na mlivyo nuna nuna watu watanita ndio balaa. Yaani hata kama walitabasamu hivi, sawa eh? Hata kama walitabasamu hivi, wewe mwambie tu tuingie kwenye maombi, nakuta anaanza kutengeneza sura. Haya, amen. Amen. Unajua kabisa huyu, hiyo huzuni na kutia huruma huko ni kwamba hajapokea majibu ya maombi yake. Kwa sababu kama angepokea majibu ya maombi yake, ungeona anaposema amen anatabasamu. Nini? Kwa sababu Bwana amefanya. Nina uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata kama hakijaja saizi, ninajua tayari kimekuwa. Ukifanya hivyo, ninakwambia utaona miujiza inatokea kwenye maisha yako. Niamini ninachosema. Haleluya. Niamini ninachokwambia. Kwa sababu hiyo, ushauri wangu, nimalize, ushauri wangu, usisubiri mpaka mambo yabadilike yawe mazuri ndo uwe na furaha. Siku zote mtangulie shetani mbele. Yaani wewe uwe mbele ya shetani. Biblia inasemaje? Inasema hatukosi kuzijua hila za nani? Ukitaka uone shetani anakutesa, akutangulie siku zote. Yaani anapanga mipango mbele yako, mbele yako muda wote, atakutesa sana. Wewe mtangulie siku zote. Na njia mojawapo ya kumtangulia, usisubiri mambo yote yakae sawa ndipo uanze kuwa na furaha. Wewe furahi. Hata kama kila kitu kinaongea negative, wewe furahi. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi ndio tunavyotengenezaga miujiza, mwambie. Haleluya. Unajua wewe ni chombo cha miujiza. Hivi unajua? Wewe ni mtenda miujiza. Kila mtu aliyeko hapa ana uwezo wa kufanya muujiza. Hakunaga mtu special wa miujiza. Sawa, wako watu waliopewa neema hiyo najua, lakini haimaanishi kwamba wewe huwezi kufanya muujiza. Una uwezo. Kuna njia na kanuni. Sikiliza, mimi sijawahi kutokewa hata siku moja, sijui na malaika, sijui na sauti ikaniambia Aliko Mwalulili utafanya miujiza. Sijawahi. Sijawahi.
Lakini nilipoanza kusoma na kujifunza na kuweka kwenye matendo, miujiza ikaanza kufanyika. Kwa hiyo sio swala la kwamba huyu ni mtu special. Na kuambia mtu wa Mungu, hakunaga uspecial, kwa sababu mimi najijua. Haleluya. Na ujua na udhaifu wangu. Kama Mungu aliweza kunitumia na akaanza kufanya miujiza, ndipo nilipokuja kuamini kumbe kila mtu anaweza akafanya miujiza. Lakini kuna kanuni zake. Kanuni mojawapo, mtangulie shetani mbele. Ona vitu kabla havijatokea. Na ili uzionyeshe mbingu na ardhi kwamba umeona hicho kitu na umekipokea, furahi. Haleluya. Kwa hiyo usisubiri mpaka mambo yote. Usifanye kosa hata siku moja ukasema, yani siku mume wangu akiacha pombe nitafurahi, nitachinja na jogoo. Shetani anasema okay, kwa kumbe yeye furaha yake iko kwa mume wake kuacha. Anahamishia mapepo yote hapo. Jamaa ndio watakunywa mpaka alale kwenye madebe ya pombe. Unanielewa? Kwa sababu shetani hataki uwe na furaha. Wewe furahi tu hivyo hivyo. Tunaenda sawa sawa? Wewe furahi hivyo hivyo. Hata akija anapepesuka namna hii, unamtazama unacheka, unaambia nipe tano. Kuna mama nani hapa? Wewe hujui anavyokujaga yule. Yes, ni maamuzi. Shetani hata kuruhusu kirahisi, ni maamuzi. We furahi tu, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Furahi, wakati mwingine hata furaha kama inagoma. Unaona mimi nakwambia wakati wote tabasamu. Ikishindikana kutabasamu hata kenua basi. Sawa eh? Kwa sababu sio kila anayekutabasamia ni ametabasamu amefurahi. Wengine wanakukenulia. Kwa wewe hata kenua tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hata kama inogi. Hivi ndivyo tunavyotengeneza vitu vingi vya kiroho, sio automatic. Ukisubiri kwamba kitu fulani kitakuja kutokea, ipo siku Mungu atanitokea, ataniambia niombee wagonjwa, haitatokea, sio automatic. Tafuta wagonjwa. Haleluya. Anza kutafuta wagonjwa wanakopatikana. Mimi nilianza kutafuta kuku kwa sababu wagonjwa hawakuwepo. Nilianza kuombea kuku. Mama yangu akanikuta anamuombea kuku, akasema mwanangu. Akasema ogo baba, ogo ndaga lero. Lakini unajua yule kuku asubuhi aliamka mzima. Mama akasema, he, hii kuku yako, he, keta keta keta. Jafuaga hiji. Yaani ingekufa hii kuku, ona. Anasema, he, kiarabu ajeke, kiarabu ajeke, kiarabu ajeke. Kwa mimi nilianzia kwenye kuku. Nilipotaka kutoka kuongeza viwango, nimeanza huduma. Tulienda mahali fulani, kuna rafiki yangu aliniita kwenye mkutano, alafu akaniambia mtumishi njoo tuombee. Yeye akaanzia kule anaombea, mimi nikaanzia kule. Anaweka mikono watu wanaenda chini. Mimi naweka mkono hakuna anayeenda chini. Oga, nikaweka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikuelewa kwamba kumbe hawa hawafurahii. Wenyewe wanamtaka mtumishi mwenye upako. Kwa nilipofika kwa kaka mmoja hivi alikuwa mrefu hivi ana kitambi, nimeweka mkono katika jina la Yesu, akafumbua macho. Akanitoa mkono akasema, dogo we bado, mimi nataka niombee yule. Anajua nilipoona hivyo nikaanza kuzunguka pale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikaondoka kwa sababu nikaona hapa nimeshakataliwa. Sijui unaelewa kitu ninachojaribu kukuambia eh? Haviji automatically, ni kwa kuanza kuvifanya. Narudia tena, vitu vyote vya kiroho unavyovitaka ni kwa kujaribu. Anasema hata kwa kupapasa wamuone Mungu. Sasa wakati wote nikikwambia hapa omba, kuna wakati mwingine unapita mahali hata maombi ukiomba haya yanagoma. Sijui labda mwenzangu umeokoka sana. Mimi mwenzako, kuna wakati unapita mahali hata ukijitahidi kuomba maombi yanagoma. Unafanyaje kwenye mazingira kama hayo? Shetani anakutaka muda wote ulie. Anataka muda wote ulie kwa sababu tumeaminishwa kwamba tukilia ndio Mungu anasikia. Maana ukitoka hapo unauliza leo vipi? Kanisani kulikuwa na upako wewe. Kulikuwa na upako, unamuuliza kwa nini? Tumelia wewe. Tumelia kwa sababu naamini kule kulia ndio upako ulikuwa umeshuka. Sio wakati wote Mungu anajibu kwa machozi. Kasome Biblia yako, anawaambia nitoleeni machozi yenu. Kwa hiyo Mungu kuna wakati hafurahii machozi. Anataka kuona tunamwendea kwa kumwamini, na tunapo ili ajue kwamba tumemwamini ni ule ujasiri unaokuwa nao, ile furaha unayokuwa nayo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ile amani na ule utulivu wa moyo unaokuwa nao. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka kukiona kutoka kwako. Haleluya. Lakini pia sikiliza, confidence ya watu huku mtaani, confidence ya watu ili wakuamini Huwa wanaangaliaga muonekano wako. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini matapeli huwa wanafanikiwa sana wakienda kumtapeli mtu? Wangapi wamewahi kutapeliwa hapa? Hamna. Wewe nyinyi mko vizuri sana, vizuri sana, safi. Sikiliza. Wewe unafikiri kwa nini wanafanikiwaga sana? Ni kwa sababu ya ile confidence anayokuja nayo. Akija kama muuza madini, haji kama mtu anayelialia. Yaani mimi nauza madini. No. Anakuja, ya unajua mimi natoka Mwadui na unajua ninahitaji hela kidogo hapo sasa, si nimeshindwa kuona soko ni wapi la madini, ukinipeleka wanakouza nitakugawia haya madini, thamani yake ni milioni 7. Tutagawana, nitakupa hata milioni 3 unipeleke, maana naogopa matapeli. Alafu mnaanza safari. Kwa hiyo unajua kule mimi ni mchimba madini, yani kwa kweli na simu nyingi, ameshika iPhone 14, yani ndio bana. Alafu samani hivi unaweza ukawa na hata 500,000 hapo mara moja. Kuna mtu nataka nimtumie mara moja afu twende huko, au shika kabisa madini alafu ile confidence aliyokuonyesha. Samani nina 200,000, ngoja nyingine nikakope. Unaenda unakopa, unampa, afu baada ya muda unakuja kugundua kwamba umepigwa. Nini kilichokufanya uingie kwenye mkenge? Sio kwa sababu umerogwa. Confidence. Hata watu wanakuamini kwa sababu ya confidence wanayokuona. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, sura ya mtu mwenye hela inaonekana na sura ya mtu aliyepigika inaonekana. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna watu wanakuja kwako, anakwambia, "Ese, naomba uniazime milioni 3." Yesu wangu, kumbe milioni 3 mara mwisho ulionaga mwaka juzi. Sasa usianze kusema unaomba damu kwa mbu. Usianze kusema hivyo. Haleluya. Yaani ile confidence wanayokuja nayo kwako, na wewe jiweke hivyo hivyo. Wakikuona una hela na wewe jiweke hivyo hivyo. Amenifurahisha sana baba. Ameniambia kwamba mimi sio wa viwango vya chini, alafu anaongea mbele ya hadhara. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Eti kwa sababu nina shida ndio nije, jamani najenga mwenzenu. Kama mtaki acheni. Haleluya. Mimi nimependa sana confidence yake. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na wewe confidence yako, kwa wakija kwako ni azime milioni 3, unamwambia unasema I say umechelewa kidogo tu ndugu yangu, ungewahi ungeipata. Hebu tuangalie wakati mwingine. Kwa hiyo lini? Unaambia hamna shida, nitakwambia tu. Hela zinakuja, nitakwambia tu. Usilielie. Haleluya. Fikiri kwa mfano unataka kuazima hela pale. Sawa eh? Alafu umetoka zako huko ndo unapita, sawa? Yule ndo unataka kumwazima, si ndio? Sasa usiende hivi. Nani mwenzako na matatizo? Yaani tangu juzi mtoto anaharisha. Yaani mwezi wote umepita sijashika hata laki. Nilikuwa naomba niazime 100,000. Alafu kiniazima 100,000 nitakurudishia tu Mungu akipenda. Lazima jiulize maswali hivi. Kama amekuja kukopa anatia huruma hivyo, nikienda kumdai si nitakuta amekufa huyu. Confidence yako. Unajua, okay, sikiliza. Tatizo wengi wanafikiri nazungumza tu story za kufurahisha. Lakini nenda ukamsome Yesu anachosema. Unajua wakati mwingine kama usipoweza kumuelewa Yesu unaweza ukajiuliza, hivi maneno haya Yesu anaweza kuyasema? Anasema wana wa ulimwengu wana hekima namna ya kuishi maisha yao, lakini sio watoto wa ufalme. Anasema iweni wajanja, si ndio watu wa Mungu? Wajanja, iweni wajanja kama nyoka, si tunaenda sawa sawa, lakini huku ndani wapole kama hua. Kwa ulimwengu unataka watu wajanja. Ulimwengu hautaki watu wanao, Wakenya Kristo wanasema bakobe kobe. Hautaki watu wa namna hiyo, watu wa kutiatia huruma. Hapa si kuna watu wakubwa mko hapa. Mtu anapokuja kwenye interview mnaangalia kitu gani? Somo langu sasa litaeleweka vizuri. Kama mmewahi kumfanyia mtu interview, mnaangalia kitu gani? Yes, confidence appearance. Mtu anakuja kuomba kazi, yaani mimi nina matatizo sana.
Yaani nilivyozaliwa tu niliangukia kichwa, alafu sasa baadaye matatizo yakaanza. Oho, mimi mwenye kampuni nasema huyu ataiba huyu. Kwa sura hii nakutia huruma huku, huna kazi. Unaenda kama vile huna shida. Tukulipe shilingi ngapi? Ah, mimi naona kile mlichopanga. Lakini kumbe unamuomba Yesu, Yesu nisaidie wapandishe kidogo. Sema kile mlichopanga. Uwe maskini jeuri, watu wasijue hali yako ulio nayo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo unaenda hapa, samahani bwana. Una 200,000 hapa mara moja, nipe kidogo, kuna nimesahau kidogo, 200,000 tu kama nayo. Huyu anasema huyu anazo. Atafanyeje? Atanipa tu, atarudisha. Confidence yako ni muhimu. Umekutanaga na wale watu wa promotion wale wanakera balaa. Sasa mimi natoka kwenye kampuni ya sisi tunajihusisha yaani mwenyewe hata kama ulikuwa huna mpango, ile confidence yake. Ndivyo Yesu anavyofanya. Yesu akiingia ndani yako, kitu cha kwanza ambacho anafanya, anakupa confidence. Ndio maana Biblia inasema msiutupe ule ujasiri mlio nao katika huyu Yesu. Ulimwengu huu ndivyo unavyotaka kuendewa. Unataka uendee ukiwa na hiyo confidence yako, furaha wakati wote. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Amani wakati wote. Watu wanashindwa kukuelewa. Huna hela, jitahidi ukipata hela nunua nguo nzuri. Tena ukiwa huna hela siku hiyo ndo pigilia nguo vizuri kweli kweli yani. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sio wakati wa kulialia, ni wakati wa kuchangamka. Changamkeni, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ni wakati wa kuchangamka, kutafuta uso wa Bwana. Naomba usimame. Nilienda, tulikuwa Mpanda, nikakutana na kijana mmoja. Akaniambia, baba, naomba unisaidie. Mimi nataka kuoa, lakini kila nikitafuta mwanamke kwa kweli sipati. Naomba unisaidie. Hata kama kwenye huduma huko yoyote yule utakayemuona, aliniambia hivi hivi, yoyote utakayemuona naomba unisaidie. Nikamuuliza swali, okay, kwani wewe ukiongeaga na wanawake inakuwaje? Akasema, baba, yani mimi nina tatizo moja, yani nikianza tu kuongea na wanawake hapa nakuwa na hofu, yani hadi machozi yanaweza yakaanza kutoka. Nikasema basi uko sahihi. Kwani nani anayetaka kuoa kwa kumuonea huruma anayetaka kumuoa? Au kwa anayeolewa naye? Kijana gani wa kiume hapa amewahi kusema ngoja ni muoe, ila binti anatia huruma, ngoja ni muoe tu labda? Hakuna anayeoa kwa staili ya namna hiyo. Kila mtu anaomba, baba nipe mtu atakayekuwa msaada kwangu. Hata mimi ndio nilivyoomba, atakayekuwa msaada kwangu. Mwanamke naye atakayekuwa. Sasa wewe siku ya kwanza tu ulipokuja umeshanionyesha hamna kitu hapa. Nimekuja hivyo unatia huruma, unatetemeka. Je, tukiwa kwenye ndoa? Si tu kuna wakati nitakuwa naamka nitakuta mtu amezimia hapa pembeni yangu. Kwa sababu hiyo sasa, nguvu za Mungu zinaweza zikashuka ndani yako kwa sababu tu umefurahi. Tatizo moja watoto wa Mungu ni hili, ukiwaambia nguvu za Mungu, wao akili nayo kuja kichwani ni kuanguka, na kwa sababu sio kila anayeanguka na kugaragara ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapokuja ndani yako zinakuwezesha kuishi maisha. Haleluya. Kama ni kulima zinakupa uwezo, kama ni kazini zinakupa uwezo, kama ni kutengeneza unachotaka kutengeneza zinakupa uwezo. Sio zile tu za kuanguka unagaragara alafu hamna kitu. Kwa hiyo furaha yako ni chanzo cha nguvu za Mungu. Muulize jirani yako, unaamini hilo? Anasemaje? Amini. Kwa sababu hiyo amua kufurahi kuanzia leo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mimi na mke wangu tuliamua na watoto wetu tukaamua kwamba nyumba yetu itakuwa ni ya furaha wakati wote. Kwa hata watoto wanajua. Wakinikuta nimekaa wanakuja huhu huhu huhu. Sasa hiyo unawaza hiki na hiki, mambo hayajakaa vizuri. Huhu huhu. Changamka bwana, unanuna nuna nini? Una Yesu wewe? Haya, ndio hivyo sasa, inabidi ukenue ili wajue kwamba tuko pamoja. Lakini nakwambia kuna nyumba unaenda unatamani jioni uondoke. Baba amenuna. Karibu. Mama naye hivyo hivyo, karibu. Wana katoto kana miaka 3 na kenyeka amenuna, rafiki kasaidizi kamganga wa kienyeji na kenyeka na kuangalia hivi.
Huwezi kukaa hapo. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru. Tusaidie kuwa na furaha wakati wote. Tutembee tukiwa tumefurahi, kwa sababu wewe ndio furaha yetu. Wewe ndio kila kitu kwetu. Unatubariki ili furaha yako iwe timilifu ndani yetu. Msaidie huyu baba, msaidie huyu mama. Baba, ninajua inawezekana kuna mengi yanayomtesa, lakini Roho Mtakatifu umpe neema kwamba dawa ya kutoka hapo ni kufurahi, kwa sababu amelia vya kutosha, amehuzunika vya kutosha. Sasa msaidie ajaribu kitu kingine, afurahi katika Bwana, afurahi katika Bwana, maana huko ndiko zinakotoka nguvu zako. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki, tuonane.